Yanga usajili washamaliza. Yanga usajili wanafanyaga mapema ligi inavyokimbilia kuisha. Yanga usajili washamaliza. Shehe wangu, sisi tunazungumza mchezaji fulani kasajiliwa, sababu Yanga usajili washamaliza. Yanga kilichobaki bado kutambulisha usajili. Shehe wangu, nikwambie mimi ushakwisha. Alafu nakugia ofa nyingine ya 50,000. Gilberto unamjua?
Yeah, Fred ameta Fred Gilbert.
Fred Gilberto unamjua?
Gabriel Gilbert.
Gabriel Gilberto unamjua vizuri?
Bwana Gabriel.
Unaujua uwezo wake?
Jua we balaa.
Kama hajacheza Yanga njoo chukue 50,000.
Ndio mmepania kweli mwaka huu.
Nakwambia Gilberto, kama umemwona hajacheza Yanga Afrika njoo chukue 50,000 kwangu. Usajili wa Yanga unaenda kuwa wa moto. Ligi inayofuata mwakani sijui kama kuna mtu apigwi 10.
Nani wewe tena anapigwa 10?
Timu yoyote ile itaenda kupigwa 10. Usajili wa hatari.
Kiwemo Simba.
Watu wamevurugwa sana. Tajiri, yani hela tunaotumia sasa hivi sio tajiri, tajiri hajaguswa. Yanga inauza wachezaji watatu inakuwa kama na B9.
Wachezaji gani wengine wanauzwa ukiachana na Aziz Ki?
Aziz Ki kaondoka bilioni 2.5.
Jina anayefuata
Sawa. Anakuja Mzize. Unaona mpaka sasa hivi Zamalek kafika B4. Yanga anamwambia kashauzwa huyu. Huyu kashauzwa. Ndio timu peke yake itakuwa ya kwanza Yanga Afrika inatoa mchezaji hapa moja kwa moja anaenda Serie A. Mzize anatoka hapa moja kwa moja anaenda France. Sio Uarabuni huku, anaenda France. Nisikilize nakwambia, na utakuja kuona. Bado mechi zetu tatu tu. Mzize anaondoka. Kama umeona jana Nabi alikuwa viwanja vya Dar es Salaam. Haujamuona Nabi hapo Dar es Salaam?
kwa coach
Nabi jana kaja Dar es Salaam hajaja kufundisha kochi. Ni mazungumzo ya mwisho yanafanyika kati ya Kaizer Chiefs na Yanga kwa Djigui Diarra. Shusha leo Kaizer Chiefs na Djigui Diarra ndio mazungumzo hapo ya mwisho. Ndio maana nikakwambia hela wanaotumia sasa hivi Yanga bado Mwarabu hajaguswa. Na usajili watu wa Yanga sio na shaka, mpaka golikipa tayari yupo.
gani?
Aliyomleta Djigui Diarra ndio watu wamleta golikipa bora atakuja. Hadi huyu kocha Mduni Yanga Afrika mwakani hayupo.
Kocha gani hapo tena tunaye msimu ujao Yanga?
Anakuja kocha Blazameni Afrika nzima. Hakuna kocha mwingine yoyote anomfikia kwa Blazameni.
Nani wewe anatokea timu gani?
Muda wa kutaja makocha bado, ila utaona tunaenda kuitikisa Afrika hii. Yule kocha atakuja kutambulishwa hapa, tunaenda kuitikisa Afrika. Sababu mpaka sasa hivi Zamalek wamemfuata na yeye anawaambia tayari mimi nishasaini. Wewe hujui Zamalek wanamtafuta kocha gani wanamng'ang'ania mpaka sasa hivi?
Maamdul.
Zamalek mpaka sasa hivi bado kuna kocha wanamng'ang'ania. Kocha akashasaini muda mrefu. Ujue uzuri wa El Saidi. Uzuri wa El Saidi, ligi hizi zinavyozidi kuendelea na yeye ndo anafanya usajili. Kwa hiyo ligi zinavyoisha yeye kamaliza akatulia kimya.
Anatajwa kocha wa Mamelodi.
Apige kelele.
Kocha wa Mamelodi Sundowns anatajwa kujiunga na Yanga.
Kocha Mamelodi Sundowns huyo anafundisha sasa hivi?
Yule ameachana na Mamelodi sasa hivi.
Nani?
Yuamwita Alo kuja kipindi kile ule jamaa Mswahili.
Yanga hachukui kocha Mamelodi. Yanga kocha anaenda kuchukua Wydad Casablanca. Nakupa hii ya leo, labda nikutajie kocha Yanga anakuwa Makwena. Unamjua?
Ya, alitokea Wydad akaenda Wydad na nili. Alitokea Mamelodi akaenda Wydad.
Makwena ndo anakuja kuwa kocha wa Yanga Afrika. Sasa ukiona kama kocha yule kocha bora anakuja hapa, utajua Yanga ameamua nini. Au Yanga anataka kwenda kukifanyia nini Afrika. Na huyo kocha ndio alikuwa anafanya mawasiliano Elsi siku nyingi. Nataka huyu, nataka huyu, nataka huyu, nataka huyu, nataka huyu.
Kwamba ashamaliza kwa.
Na yeye Elsi kamaliza. Sasa wewe, sisi hatuongozwi na watu wapiga kelele.
Wapiga kelele walianza hapa, waliposti picha za Kakome, Pacome, Pacome, Pacome. Kelele unazisikia? Za Pacome. Waliposti hapa picha za Maxi, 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 unasikia? Unazisikia tena mtaani? Niliongea na media hii kama nakumbuka. Ukaniuliza nasikia Maxi anaenda kusaini Simba. Nilikwambia ukimsikia Maxi kaondoka Yanga Afrika, kaenda Kongo kumwangalia mama yake na kurudi. Wao walichokonyoa kwa Pacome wameshindwa, walichokonyoa kwa Maxi wameshindwa, sisi tumeenda kuchukua. Kwa sababu Yanga ukibipu yeye inakupigia. Mwaka jana walibipu kwa Aziz Ki, sisi tukaenda kuchukua Chama. Kama nakumbuka walibipu kwa Aziz Ki sana, wakabipu, sisi tukaenda kuchukua Chama pap. Imeuma, lakini ukasikia sisi tumependa tu aondoke, kumbe imeuma chooni. Sasa leo hii dirisha hili wataenda kutuambia inauma au wameachia. Sio dirisha hili kubwa wataenda kutuambia walimwachia kama Chama au inawauma? Kwa sababu Chama walisema kakaa miaka 6, huyu kakaa miezi 6. Wataenda kutuambia inauma au wamemwachia. Asante sana.